20. Kwako Leonard Mambo. Asante sana kwa kweli, si ungwana hata kidogo. Kuna baadhi ya jamaa wengine ama saa hiyo hiyo, unajua kuna hawa ndugu zetu utasikia na kuimbia nyimbo ile uje uni ni ungwana kweli mapozi na wewe, ana mapozi na wewe. Wewe kama mwanaume utakuwaje na mapozi na wewe? Natumai hapa tuko na rapa mmoja ndugu yetu hapa ambapo angependa kutuimbia rapa, na huyu bwana huimba kule China. Unajua China kule ule makomba mwiko, na yeye pia karibu mgeni wetu wa leo kutoka kule sehemu za mbalimbali ambaye ni rapa wetu. Huyu ndio rapa ambaye kwa kweli nauliza kama huyu amekwenda China kule, baada ya kufika China akakaribishwa achari ya makomba mwiko, achari ya makomba mwiko. Hata mimi nikashangaa nikauliza do basi nilifikiri ni mvua yaanguka, kumbe ni lugha yazungumzwa. Naam, unaweza kuwaeleza watazamaji ama ile rapa ambao uliimba kule China? Hebu tutolee angalau watazamaji.
Ni rapo moja ya kiboko sana ambayo imependwa kote nchini, watu wakisikiliza wanasikia raha na wanasikia miraha pia.
Naam, hata mimi pia na watazamaji pia wataka kusikia ile raha. Hebu twende na hiyo rafu ile.
Yani rapo yenyewe inaenda namna hii. Umesahau ulipotoka, hujui unapokwenda, ukabana kufuli kuona mimi nakupenda. Nilikupa ndizi na letu penzi kulienzi, na leo siamini kama umesaliti mshenzi. Kigori mwenye macho
Ngoja ngoja, kwani wewe wafanya kazi sokoni nimekupa ndizi? Hizi ndizi na hapa ni studio. Endelea, endelea.
ni rap.
Mambo haya ni rap hiyo. Hiyo ni rap, ni rap. Endelea. Ya Japani hiyo.
No, si rap bwana, sija rap. Nasema
Ile nyimbo naam, tuendelee na nyimbo.
nirudie tena.
Endelea mbele Konda.
Nilikupa ndizi na letu penzi kulienzi, na leo siamini kama umesaliti mshenzi. Kigori mwenye macho kama ya gololi, wala sikutaraji ungekula nami pishori, kwa kuwa nilipenda kumtembelea bibi, yote yaliyojiri kumwelezea bibi.
Na tukisema ni asante, huyu jamaa ana njaa, nasikia pishori na mikono huko ataka kula. Na mtoka kwako studio nikwambia shukrani sana. Lakini kabla ya hapo kuna jambo lingine ambalo ningependa kusema kwamba si ungwana hata kidogo. Baada ya wewe msikilizaji ama unaingia dukani na unajifanya wewe hati yani ni boss, boss mwenyewe unasimama pale, unasimama pale tena unaweka mguu juu unaongea na jamaa pengine customer ama pengine katika studio. Wait, yes, how are you? I really cause definitely that kesho kutwa wiki lijalo cause najua tena alafu unafunga viatu na huku unaonekana kwamba viatu vyenyewe viko na air condition. Sasa yes, it's wiki lijalo cause najua. Na pengine wewe ni mwalimu, pengine wewe kwa kweli vitu kama hivi natumai si ungwana hata kidogo. Kutoka kwangu studio nikwambia wananchi, ladies and watazamaji yenyewe ni kiboko. Kutoka studio nikwambia shukrani sana, zidi kuwa nasi katika kipindi cha mambo mambo, na kama unavyojua hivi sasa basi nikiwa kutoka studio napeleka moja kwa moja kwake Umoga Kabisai kwa matangazo ya vifo. Kutoka kwangu nikwambia shukrani sana, bye, thank you. Ile kamera niangalia. Yafuatayo ni matangazo ya kuumwa na kichwa, maumivu ya tumbo, unahitaji Haringo. Maumivu kizidi, muone daktari. Daktari akishindwa, muone Kamburi. Kamburi ikishindwa, waone wasimbaji.
Haya basi, yote hayo hukujia kwa idhaa ya Kiswahili. Mie ni Omuga Kabisae, mtangazaji wako anayejulikana kote nchini. Kifo chatangazwa cha sima, kifo chatangazwa cha sima, kiliokufa sufuriani kitawekwa mezani, kizikwe tumboni, umbu apeleke mahali pema choni, alisababisha kifo hiko ni mwiko. Tangazo la polisi. Polisi waliweza kutolewa mbio na wanajeshi aina ya nyuki baada ya kuwachokoza na kuwapiga risasi. Polisi hao waliweza kuvamiwa huko wilayani Lamu na kuumwa vibaya sana. Hivi sasa polisi hao wanalalishwa chemist, wameza Panadol. Sasa ukiumwa na kichwa usitafute dawa yote ya kichwa. Red Cat Killer tosha kukuondoa maumivu ya kichwa mara moja. Maumivu yakizidi, muone Israeli. Unapochafukwa na tumbo usitafute dawa yote ya tumbo. Jik yang'arisha na kutoa uchafu wote wa tumbo. Maumivu yakizidi, mambo sawa.
Naam, kipindi hichi kimeletwa kwenu na kudhaminiwa.